Huyo MPANGAJI mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya. Huyo MPANGAJI mpya ana vituko, jamani, MPANGAJI mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa. Huyo MPANGAJI mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya. Huyo MPANGAJI mpya ana vituko, jamani, MPANGAJI mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa. Mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Mume wangu,
Ona hapo hapo vibweka
mume wangu,
Mke wangu,
maji ya kuoga tayari.
nyumba nayoishi amani hakuna kabisa. Mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka.
Sasa na leo sio mara ya kwanza.
umeweka ya kutosha lakini.
Yanatosha.
Mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, kumbe anamdangia baba mwenye nyumba naye, huyo MPANGAJI mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya. Huyo MPANGAJI mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya. Huyo MPANGAJI mpya ana vituko.
Kuna mtu?
Kuna mtu, kuna mtu.
Ah, baba mwenye nyumba. Oga haraka, mimi nataka niwahi.
Mm?
Oga haraka, mimi nataka niwahi. Vipi baba mwenye nyumba, mbona kicheko?
Hamna. Unawahi unakimbilia wapi na wewe?
Naenda kazini kwangu mwenzio. Oga haraka.
Hivyo ulivyo mke wangu hajakuona.
Hata hajaniona, kwani unamuogopa?
Mm.
Au mnaoga wawili huko ndani?
Hamna, niko mwenyewe tu, niko mwenyewe tu.
Mbona unachelewa?
Niko peke yangu.
Au ije tuoge wote?
MPANGAJI mpya una mambo.
Hivi vitu vya kawaida baba mwenye nyumba.
Na unaonekana unayaweza.
Usiniambie mke wako hayawezi.
Mm? Mm?
Mke wako hayawezi.
Mke? Nani ana mke?
Wewe si una mwanamke. Ile siku nilipokuja kupanga hapa mkanisanisha mkataba ukaniambia huyu ni mke wangu. Au umesahau?
Ah, ni mke wangu ila sio kivile.
Kwa hiyo hata mimi naweza nikapata eh? Nafasi yangu inaweza ikawepo.
Mm, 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 mm.
Naweza kupata nafasi.
Unajua unanipa majaribu wewe. Uwe mpangaji mpya wewe.
Hey, baba mwenye nyumba huyo.
Mm?
Una baya.
Ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa
Au unaoga na mkeo? Hebu ngoja nikuchungulie.
Mm, mm, hamna bwana. Wewe subiri bwana wewe.
Oga basi haraka. Au nje tuoge wote. Maana naona kama unanichelewesha fulani hivi.
Hamna bwana. Wajua nini mpangaji mpya? Natamani wajua hivyo unavyofanya mimi mwanaume ujue.
Mimi niko tayari niingie.
Mm?
Unamwogopa mkeo?
Mm, mm.
Wewe wewe, mbona unasimama hapa na kati unajua humu ndani kuna mume wangu?
Hapa kuna vyoo viwili. Kuna bafu mbili hapa. Mimi nasubiria amalize kuoga na mimi nioge. Hiyo ni shida.
Yaani kumbe ndo huna adabu kiasi hiki.
Mimi sina adabu au wewe?
We jinga, fanya haraka utoke huko.
Namalizia mke wangu nakuja.
Baba mwenye nyumba, oga haraka. Huyu mfano wa mwanamke hapa nje anakusubiria. Mwanamke mwenyewe kakomaa huyu, hatari. Sasa ulinitendea mimi.
Mke wangu usimsikilize fitina huyo.
Fanya haraka utoke.
Naoga.
Fanya haraka.
Haya.
Bado tu.
Namalizia mke wangu.
Baba mwenye nyumba una hatari.
Aya, toka.
Mwanamke mwenyewe ndo huyu.
Toka bana.
Eh, natoka mke wangu, natoka.
Nikusaidie mwenyewe. Dada jishikilie.
MPANGAJI mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya. Huyo MPANGAJI mpya ana vituko, jamani, MPANGAJI mpya muone anavyoishaua.
Hello.
Halo.
Yes, mpenzi wangu. Niambie.
Poa tu, ehe. Niambie, ile hela nitaipata leo? Maana nataka niongezee ninunue kitanda. Hapa nilipo nimelaza tu godoro na vitu vingine vidogo vidogo. Yaani huwezi amini, hapa ndani pana boa.
Basi tu.
Hakuna shida mpenzi wangu, nafikiri hilo tutalifanyia kazi na litawezekana kwa 100%. Nisipokupa wewe atapewa nani tena mpenzi wangu? Honey, chocolate, biscuit, ukwaju, ndimu, nyonda mkaliaini, majina yote na kuita wewe kisusio changu, kiboko yangu, everything. Kwa hiyo kuwa na amani cha kudeka wangu.
Wow jamani, nasikia raha na furaha kuitwa cha kudeka wako. Nikwambia kitu mume wangu, wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza kuniambia maneno mazuri. Niseme tu wewe ndo kiboko yangu na ndo kila kitu katika maisha yangu.
Sawa bwana, lakini usije ukaniacha.
Ah, we siwezi kukuacha kwa bahati mbaya wala kwa kukusudia.
Jiandae uweze kuja na tukutane pale pale tunapokutanaga. Imani kila kitu kitakuwa sawa. Ujue na kukubali sana
Kweli eh?
sana, zaidi ya sana, na sikufichi, nimekuzidi umri kwa miaka mingi sana, lakini ninapokuwa na wewe faragha unanifanya niwe mdogo zaidi yako, na kama ujuavyo, mimi nimekuacha wewe mkubwa katika mapenzi, lakini nimekubali kuwa mdogo nikiwa kwenye mapenzi.
Nakupenda sana.
Kwa kuwa nimeshakupangia hapo, kila kitu utafanikisha. Chochote utakachokitaka mimi nitakupa kwa wakati.
Mm. Kweli?
Eh, bwana, ukiwa na mtu kama mimi lazima uhudumiwe. Eh. Sasa unakuwa na mwanaume mtu mzima afu akuhudumii ndo nini? Sasa achana naye. Alafu sasa hivi hamna mapenzi ya asante baby. Mimi nakuchana. Hata ukiachana na mimi kuwa na mwanaume mwingine ambaye ana kipato anaweza kukuwezesha.
Ni kuahidi tu sitokuwa na hao wanaume ambao unawasema.
Hivi mume wangu, tuwekane wazi, kabla ya wewe kumleta huyo mpangaji humu ndani ulikuwa unamfahamu?
Sasa mke wangu mimi nimfahamie wapi huyu mtu? Si ndio sote tumemwona hapa hapa kaletwa. Mimi nilikuwa simjui. Lakini haya yote mke wangu umeyataka wewe. Mimi nilikuwa sitaki mpangaji kwenye nyumba yangu, lakini umeniforce mpaka kaja mpangaji. Haya, tutafanyaje sasa?
Jinga, mimi nina ombi moja. Ninaomba umrudishie huyu dada kodi yake, ahame humu ndani.
Kodi? Mimi sina hata sense tano. Hiyo hela naitolea wapi sasa hivi? Lakini mke wangu, wewe pesa yote si umechukua wewe?
Ndiyo, nilichukua hela yote, mimi tayari nimeshatuma nyumbani, na hapa bado nadaiwa kama shilingi 40,000.
Hatuna jinsi ya kufanya, na hiyo 40 ikiwezekana tumkope tena, naye atukopeshe pia.
Baba mwenye nyumba, mi ndo natoka hivyo, nadhani nitachelewa kurudi. Naomba nikichelewa mfungulie mlango, na kama utakuwa umelala, naomba uniwekee namba yako ili nikirudi mimi nakupigia unafungulia mlango.
Nitakufungulia.
Utanifungulia? Ah, bye.
Mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya
Umesema utafanya nini?
Nitamfungulia mlango.
Wewe ndo umfungulie mlango?
Sasa mke wangu, tumwache alale nje wakati mtu kashalipa kodi yake? Au basi haya, utamfungulia wewe sasa. Haya, utamfungulia.
Jinga, ninaomba ufanye utakavyofanya, umrudishie huyu dada kodi yake, aondoke humu ndani.
Mke wangu, hiyo 360,000 mimi saizi naenda kuitolea wapi?
Mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji
Acha tu tukabiliane naye mwaka mzima, mwaka ukiisha atahama ataenda zake anapopajua. Hii supu mke wangu tushaikoroga, acha tu tuinywe.
Nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, kumbe anamdangia baba mwenye nyumba naye.
Dada Lishaka, nilikuwa naomba umtafute mpangaji mwingine Ili huyu aliyepo sasa hivi tumrudishie pesa yake aondoke. Simtaki.
Unajua Shaka huwa sinaga mashaka kwenye kazi yangu, lakini hii habari ambayo unaniletea kwamba nitafute mpangaji, huyu mpangaji amekusumbua sumbua, sijui ana changamoto moja mbili tatu, umtaki, unanifanya napata mashaka sana. Shida nini? Ama huyu mpangaji aliyopo ana changamoto hii?
Okay, iko hivi, huyu mpangaji wako ni ana tabia mbovu, ni muhuni, ni malaya, yaani nahisi hata huko alikotoka ameshashindikana. Kwa hiyo mimi ninaona kabisa tunakoelekea atakuja aniharibie maisha yangu, ataniharibia ndoa yangu. Sitaki Shaka, ninaomba utafute tu mpangaji mwingine ili huyu aweze kuondoka humu ndani. Simuhitaji, nimechoka.
Unajua, ungeniambia labda sababu nikajua wapi na kusaidia kwa uharaka. Unajua, ukiniambia tu anakusumbua na nini pasipo kuniambia sababu, na napata wakati mgumu kujua namna gani nikusaidie. We niambie tu kama labda ana mambo ya kichawi, mambo ya imani za kishirikina, unasikia maluelue usiku, labda sio msafi, unajua mnashare sebule, labda umempangia siku za kufanya usafi hafanyi, chooni labda hafanyi usafi. Unajua kuna ile mtu anakusumbua kiasi kwamba mpaka we unaona "Ah, huyu hapana." Na ukizingatia huyu ni mpangaji mpya, hata mwezi sidhani kama amemaliza. Sasa changamoto zake kubwa ni zipi dadangu?
Shaka, hebu tafuta namna, wewe ni dalali, tafuta mpangaji mwingine ili akipatikana huyo huyu tumrudishie hiyo pesa yake aondoke. Mimi simtaki, nimechoka, simuhitaji kabisa ndani kwangu.
Ile pesa unayo ili niweze kumrudishia?
Hiyo hela tayari mimi nimeshatumia, na ukumbuke kabisa nilikwambia tafuta mpangaji tumuweke humu ndani kwa sababu ya shida tu. We mwenyewe unajua kabisa humu ndani kukuwa hakuna mpangaji yoyote. Sasa mimi nitakaa na hela mpaka sasa hivi?
Dada, unajua huyu mpangaji ni mtu ambaye mimi nafahamiana naye na huwa tunawasiliana mara kwa mara, nimtafutie vyumba, na ndio maana nikamleta hapa. Ameweza kulipa hela yote ya miezi 12, 30,000 30,000 ya hii nyumba yako. Kama unavyojua hii nyumba yako ni nyumba expensive. Kwanza unaona tiles, ukitazama ndani huko kuna magypsum, nyumba inapendeza, yani ina kila sifa ya yeye kulipia 30,000 kwa mwezi. Sasa hiyo 360,000 kama hauna na umeshaitumia, unafikiri tunampa nini ili aweze kuondoka hapa? Na kama ujuavyo ni vigumu sana kumpata mpangaji mwingine ambaye atakuja alipe hiyo pesa ya mwaka mzima.
Shaka, wewe ni dalali, tafuta mpangaji.
Natakiwa unipe muda ili nijaribu kuona namna gani nakusaidia. Naomba niondoke.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba naye.
Kwa hiyo kama itawezekana, naomba unisaidie kutafuta mpangaji.
Mpangaji mwingine wa nini tena? Na utamweka wapi? Pale nyumbani kwako penyewe ni chumba kimoja tu ambacho kinahitaji mpangaji, na nimesikia kuwa mpangaji ushapata. Sasa huyu mwingine unamhitaji utamweka wapi?
Ndiyo, mpangaji yupo, lakini kama wewe una uwezo wa kunisaidia, nisaidie ili tupate mpangaji mwingine yule aweze kuondoka.
Kwani kuna tatizo lolote ile ambalo linaendelea pale nyumbani kwako na huyo mpangaji?
Kama unaweza kunisaidia kutafuta mpangaji, nisaidie. Yule dada mimi nimechoshwa na tabia zake, hana tabia nzuri, hana adabu, hajiheshimu. Kwa hiyo mimi sidhani kama naweza kuendelea kumvumilia.
Lakini niseme kwamba tatizo hili nimeleta mwenyewe, kwa sababu mwanzo ulinifuata ukasema kwamba unahitaji mpangaji, na mimi niliweza kupambana huku na kule kutafutia mpangaji aliye bora na mwenye nidhamu na busara kuishi pale nyumbani kwako. Tena alikuwa ni ustazi ambaye ana maadili safi na kila kitu ambacho kinaendana na hadhi ya nyumba yako, na akaweza kusema yuko tayari kulipa miezi 8, lakini wewe ukadai unahitaji mpangaji wa mwaka mmoja. Lakini wewe ukaona kwamba mimi sitoshi, ukaona nizunguke mtafute mdali mwenzangu Rasta, akakuletea mpangaji ambaye mimi simjui. Leo hii unaona kwamba tena hafai. Sasa ukiniambia kwamba leo hii nitafutie mpangaji mwingine, aliyakuwa mimi nishamaliza jukumu langu. Kama ungenisikiliza mimi, Sidhani kama shida zote zingekuwepo hizi. Ungekuwa na chumba kingine pale nyumbani kwako, nilikuwa naweza kutafuta na kuleta mpangaji pale, na ukashindwa kunisikiliza mimi ukanizunguka. Mbona mawazo yako mbali sana ghafla? Shida nini tena? Vipi?
Kwa hiyo ndo hivyo, we kama utaweza tu kunisaidia kutafuta mpangaji mwingine, nisaidie tu.
Nisikufiche, siwezi kufanya hiyo kazi. Labda kama kuna chumba kingine pale nyumbani kwako, utie mpangaji mwingine tena atakayekuwa bora na ambaye hamtasumbuana tena. Kama hakuna, kwa heri.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amana kuna kabisa.
Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko,
Mpangaji mpya jamani, mpangaji Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amana kuna kabisa.
Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko,
Mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye.
kumbe anamdangia Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji Huyo.
Ana vituko, ona sasa anavyofanya.